Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi.
Baby, mbona upige simu yangu upokei?
Nilikuwa niko bize sana mpenzi wangu.
Upo bize kila siku?
Nilikuwa bize.
Aya, sio mbaya, nimekuja basi twende ndani.
Mimi siwezi kwenda ndani sasa hivi, kuna mtu ananisubiria pale. Tukutane na Falende Hotel kesho kutwa. Ndani ya siku 3 mimi mwenyewe nitakutafuta.
Basi naomba lift.
Hatu wenzetu.
Hey, baby. Uko wapi? Mimi nimekaa na kusubiria muda mrefu sasa ni masaa 3 na kusubiri. Eh?
Dada, nini shida?
Wewe acha tu kakaangu. Huyu ni mpenzi wangu. Miezi 3 sasa. Kila nikimpiga yuko bize. Kila nikimpiga yuko bize. Juzi nimeenda kwake. Akaniambia yuko bize, tukutane hapa restaurant. Masaa 3 sasa nimekaa hapa. Sasa nampigia niko bize, nitakupigia baadaye. Kweli? Naumia, wewe acha tu.
Usikubali akikwambia niko busy sana, hata muda kukutafuta nakosa. Jua tu huna nafasi kwake, yuko busy na mtu mwingine, na wewe anza kuwa busy na mambo yako. Akikutafuta mwambie nitakupigia baadaye, niko tight sana. Muda mwingine sio mbaya kumuonyesha mtu kuwa hata wewe hupatikani kirahisi namna hiyo. Kosa kubwa tunalofanya ni kuwa available muda wote kwa watu ambao hawana time na sisi. Akijifanya yuko busy sana, hana muda kukujulia hali, kujibu teksi zako, hana muda kupokea simu zako, na wewe anza kuact anachokifanya. Mara nyingi mtu aliyepoteza hisia na wewe hata akikupigia simu, atakupigia kuondoa lawama tu. Ndio maana utaona hata ongea yake haina mzuka sana kama zamani, hata kujibu teksi zako, na kama atajibu basi ni kawaida sana, yani atajibu kifupifupi tu. Sasa ya nini kuumiza kichwa? Eti hata utie huruma, ulie, haitasaidia yeye kurudi kwako. Anza na wewe kuwa busy, akikucheki mwambie niko busy balaa, subiri nitakutafuta, alafu kausha mpaka kucheki tena. Tatizo dada zangu, mkipenda mnakuwa vipofu, ndio shida inaanzia hapo sasa. Da, maumivu ya moyo hayawezi kuzuia kumpenda mtu mwingine. Usiogope kesho yako kisa maumivu ya jana. Akikuona hufai, yupo ambaye atakuthamini kwa kuona mazuri yako. Kila pigo ni funzo na sehemu ya safari kuikuta faraja ya kudumu. Usijione huna bahati, subiri wakati wako, utafurahi na kusahau maumivu ya jana. Usimlazimishe abaki, kama kaamua kuondoka, utaishia kuwa mpweke na kuumia vibaya. Mwache aende, yupo kuziba pengo lako na simu atakupigia kuomba mrudiane. Nikusihi tu, mpenzi mwenye nia ya dhati ni yule ambaye asilimia kubwa kwenye maongezi yenu ataongelea sana maendeleo kushinda mapenzi. Ukiona uko na mtu ambaye mara nyingi anapenda kuongelea na wewe kuhusu mipango ya maisha na anakushirikisha mipango yake, jua anakutazama kama mke. Na kama ikiwa sex ndio inatawala chatting zenu au maongezi yenu, Hakuna mnachoongelea kuhusu mipango ya kimaisha. Anza kukaa kwa kutulia. Yawezekana mnaburudishana tu, hakuna mahusiano endelevu hapo. Kimbia.